Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote watu wa kahawa, wasaa ndio huu wautumie kwa ajili ya kahawa na kwa kukumbushana matangazo yetu. Tumo kwenye mwezi wa Shaabani.
Ala habibi.
Tutakapougawa mwezi wa Shaabani 14 kuamkia 15, tuna ada ya kusoma duau ya kasmatu riziki, bajeti. Mabunge ya nchi haya mbalimbali wanafanya vikao vya bajeti, lakini nasi waja Mwenyezi Mungu anatubajetia katika mwezi wa Shaabani tunapougawa ule mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka mzima mafaidi ya tokea Shaabani 15 ya mwezi ya mwaka jana mpaka 15 inayokuja hapo, ndio faili lile linakabidhiwa, linakuja faili jipya. Likija faili jipya lina mambo yake. Sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu katika yale aliyoyabajetia, aliyoyakadiria, basi kwa upande wetu yawe mambo ya kheri, mambo mazuri.
Amin.
Kwenye sehemu hiyo ya irada kuna ishara, mashia. Mwenyezi Mungu tunaona hapa kuwa sio mkatili hivyo kwamba tuadhibu tu, kuna nafasi anatupa. Ukiacha yale ulioyaandika mambo mane yale ukiwa tumboni, yale yameandikwa tu, lakini we mwenyewe unapitisha, unathibitisha. Kwenye siku hiyo ndio tunamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama bajeti imekaa vibaya upande wangu ibadilishe. Mungu muweza wa hayo, fa'alu lima yurid, muweza. Kwa hivyo abadilishe, na kama ilikuwa ina ususuavu hivi ama ina sita sita ile riziki, basi ifunguke. Kama ilikuwa inakuja kwa ndondondo, ije chururu chururu, alikuwa akisema Alfaqih, lakini tusikimbiane majalis. Wakati hii ikiteremka ikawa kitonga, basi nimeshikwa, dunia ikiniacha. Muda ule watu wanamshana swala swala, kuja wendo, muda ule wa mipango mingi, miradi imefunguka funguka. Kwa hiyo siku hiyo muhimu tukajumuika, tukamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Lakini pia kwenye mwezi huu, Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa Shabani, huwa tuna ziara kwa Sharifu Musa Kunduchi, eneo linaloitwa Kondo, kwa Sharifu Musa. Ziara hiyo ya miaka mingi toka iasisiwe. Hilo linakuwa tukio la mwisho kwa kufungia ama kwa kuingia kwenye likizo. Baada ya kuyasema haya, mwalimu Shaabani tunapogaa mwezi kwa tushasoma kasmatu riziki, haturudi tena zawiyani, ila siku ile ya kwenda kwa Sharifu Musa tunakuwa tayari tushaingia kwenye likizo mpaka tutakapofungua. Tukifunga 6 tushawali, tukimaliza basi tunarejea tena, tunapisha hapa mambo ya swaumu, maana swaumu nayo